Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu Najla's Kitchen. Leo nimekuja na upishi wa kashata za ubuyu. Hope utaipenda hii recipe na wewe utajaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu nitakazoziposti kila wiki. Karibuni tujifunze. Na mahitaji yetu yatakuwa unga wa ubuyu nusu, hapa nina sukari nusu, hii hapa ni rangi, hii hapa ni ladha tutakayotumia, ladha ya vanila, na haya hapa ni maji tutakayochemshia nayo. Tutaanza na kuweka sukari, rangi na maji na ladha ya vanila. Funiko kimoja. Utauweka mchanganyiko wako wa sukari na maji na vanila katika moto mpaka uive ufanye mapovu. Mchanganyiko wako unafaa uive uwe kama hivi unavyoona hapa, inatoa mapovu. Sasa hii iko tayari kuendelea na hatua ya pili ambayo tutaweka unga wetu wa ubuyu. Utaweka ukikoroga haraka haraka ili usishikane. Inatakiwa iwe inasongeka kama simu. Kashata zetu za ubuyu ziko tayari, zinafaa ziwe hii, hazishiki kwenye sufuria, zinaachia kwenye sufuria kama hivi. Hakikisha umeandaa sehemu yako ya kukatia kashata zako. Utapaka mafuta yako ya uto, kisha baadaye ndo utamimina kashata zako. Kashata zetu ziko tayari, tunazimimina sehemu ambayo tulioipaka mafuta na kuitayarisha. Unga wako wa kashata za ubuyu unafaa ukandike kama hivi, mchanganyiko wako, samahani. Ukisha kauka ndo tutaukata. Hatuwezi kuukata saa hii kwa sababu bado uko moto. Kashata zetu za ubuyu zipo tayari kama mnavyoziona, ni nzuri na ni tamu. Nitaikata moja ndani ili muone zimekuwa vipi ndani. Ziko kama hivi ndani. Unaweza kufanya za biashara. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki nitakazoposti. Asanteni na kwaherini.